Kama ulipata bahati ya kuzungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, mlizungumza nini kuhusiana na ile party?
Ndio. Ndio. No, kasema party nzuri. Hamna mtu hata Kikwete, hata Mheshimiwa Kikwete, yani wote wamesema party ni nzuri. Hongera sana, umefanya vizuri. Yaani si hivyo tu.
Unajua Dr. Cheni, wewe ni MC ambao umesherehesha shughuli nyingi. Nakumbuka ulisherehesha shughuli ya mwanamuziki, wanamuziki kwa maana Billnass pamoja na Nandy.
Yes. Yes, yes.
Alafu zikaja comment nyingi.
Ndio.
Mwingine wakawa wanakufananisha MC Cheni, shughuli angechukua fulani, mwingine angechukua nani. Vipi kwenye shughuli hii ya Mheshimiwa Rais? Kwa maono yako, labda comment ulizopata kwenye mitandao na kwa jinsi ambavyo umeukamata mtandao wa Instagram, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, sasa wanaita X, anazungumzwa MC Dr. Cheni na ubora wa kwenda kufanya harusi ya mtoto wa rais wa Zanzibar, Jamila.
Mimi ni shukuru. Watu wengi wanajua ubora wa kazi yangu, watu walio wengi. Na niwashukuru sana watu ambao wanaendelea kutuma comments ambazo kule Instagram na sehemu tofauti tofauti. Ninashukuru pia kuna baadhi ya watu wanaposti zile video na picha zile ambazo ziko pale. Niwashukuru sana kwa sababu wame appreciate kile ambacho kimetokea, lakini pia wameona kwamba chaguzi ya Mheshimiwa Rais haikuwa chaguzi mbaya. Haikuwa chaguzi mbaya, maana mpaka leo napata simu kutoka Zanzibar kwa watu waliohudhuria, kwa sababu katika vitu ambavyo wamevipenda kwamba shughuli ile kwanza haikuwa na pombe, lakini watu walichangamka. Watu wanaamini kwamba shughuli kama haina pombe basi huwa haichangamki. Kwa moja katika vitu ambavyo vinazungumziwa, Cheni aliweza kuichangamsha sherehe ambayo haikuwa na kilevi, lakini watu walichangamka, walicheza muda wote, walifurahi muda wote. Kwa hiyo mimi niendelee kuwashukuru kwa sababu najijua uwezo wangu na najua kazi yangu. Yes.
Tofauti na shughuli ile ya kijana wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na sherehe nyingine ambazo ushawahi kuzifanya, ni kipi haswa au kukifanya pale kwa sababu ya labda protocol na vitu vingine, na ugumu wake pia ulikuwaje?
Ndio. Hapana, mimi nimefanya shughuli kama ninavyofanya shughuli zangu siku zote. Unapoenda kubadilisha, huwezi kujua mpaka Mheshimiwa Rais alinichagua kwamba mimi niwepo pale kwenye ile sherehe. Alipendezwa na nini huko nyuma nilichokuwa nimefanya? Kwa sababu historia yangu ndio imenibeba kuwepo pale. Sasa ukienda kufanya kitu tofauti, ina maana unaenda kumtoa kwenye reli kwamba mbona nilivyomuona kule tofauti na au nilivyosikia vile ni tofauti. Kwa hiyo nilichokuwa nimekifanya ni kufanya vizuri, kuhakikisha kwamba nafanya vizuri, lakini nitembee mule mule ambapo nilikuwa nafanya siku zote. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hakukuwa na tofauti kusema kwamba hiki naenda kukizidisha, hiki naenda kukipunguza. Kila kitu nilikuwa free, nilikuwa huru kwa sababu kama nilivyokuambia nilipata ushirikiano mzuri na watu wa usalama wa taifa. Mzuri kabisa.
Unajua wewe Dr. Cheni ndio mtu wa kutupa simulizi nzuri kuhusiana na ile harusi jinsi ambavyo ilikuwa. Ni simulizi gani ambayo hatuijui unatamani uwaambie wapenzi wa Dr. Cheni, MC Dr. Cheni, wafahamu yaliyoendelea ndani ya harusi na hujazungumza pengine popote?
Hapana, yaliyofanyika ni mazuri, of course yote ni mazuri kwa sababu muda mwingi watu walikuwa wanakula, muda mwingi watu wanakunywa, muda mwingi yani ni vitu vingi vilikuwepo, lakini nilichofurahia zaidi wageni waalikwa walikuwa wenye furaha muda wote. Sijui unanielewa? Unaweza ukaenda kwenye sherehe nyingine kama mtu alilazimishwa kwenda kwenye sherehe. Yaani mtu alijiona anajisikia raha kuwa sehemu ya ile mwaliko. Umeshafahamu. Hata ukialikwa huku, sio lazima kwa Mheshimiwa Rais, ukialikwa popote, ukipata mwaliko hata kama umechangia, unaweza ukachangia, wanasema siku hizi unaweza ukanani kuoga, sijui unasemaje. Lakini unaweza ukachangia na usialikwa, lakini umechangia na umealikwa. Jione wewe ni sehemu ya ile familia, jione wewe sehemu ya ile sherehe. Usijione mpweke umekaa tu tangu muda wote hivi nini. Lakini ile muda ninavyokuambia watu, dancing floor ni kubwa ya pale, ile eneo ni kubwa. Lakini dancing floor ni kubwa ambayo iliweza kutosha watu wote, lakini wale ambao waliona pale pana banana walikuwa tayari kucheza kwenye meza zao. Yaani mtu amezunguka kwenye meza, wamesimama wanacheza.
Watu wanasema bwana Dr. Cheni inawezekana akapiga mkwanja mrefu sana kwenye hii sherehe kwa sababu ni sherehe ya mtoto wa Mheshimiwa Rais. Dau lilikuwaje?
La kawaida. Ndio maana nilikwambia mwanzoni, kwa mwanzo wa interview yetu, kama ulikuwa unaifuatilia vizuri, nilikwambia wakati napigiwa simu ya kwanza sikuambiwa kama sherehe ni ya, unajua simu zinavyopigwa hivi kija namba huwezi kujua huyu anayekupigia hapa ametumwa na Mheshimiwa Rais au huyu anayekupigia hapa ametumwa sijui na tajiri bilionea fulani. Hapana, unapokea simu kama simu. Kwa ukipokea habari nzuri, ndio bwana, mimi nachochaji na chaji kutokana na wapi nafanyia. Kwa Kwa mkwanja ni wa kawaida tu, wala usiwaogopeshe, na niko naweza kufanya kwa mtu yoyote kile ambacho kimefanyika pale.
Na vipi, ulikwenda kama MC Dr. Cheni peke yake au ulikwenda full set kwa maana sound, DJ?
Mimi yes. Mimi nilikuwa na full set na niliomba hiyo. Niliomba hivyo kwa sababu ukienda sherehe yoyote ukaambiwa mziki utaukuta, inaweza likatokea lolote. Wageni waalikwa hawatasema mziki uliokuwa pale ni mbovu au mziki uliokuwa pale ni shida. Utasema MC na mziki wake ulikuwa ni MC kaja na mziki wake ni mbovu. Kwa mimi mara nyingi ukiniita, hata Mheshimiwa Rais kula alivyoniita, niliwaambia naomba nije na mziki wangu. Naomba nije na mziki wangu. Kwa hiyo nimekwenda na sound yangu, nimekwenda na DJ wangu, nimekwenda na wapiga picha wangu, nimekwenda full, yani nimekwenda kila kitu mwenyewe. Lakini vitu vyote hivyo, kwa mfano kusafirisha mziki, kusafirisha watu wangu, kulala hoteli, zote zimelipwa na kamati. Sijui umeelewa?
Nakuelewa vizuri.
Yes.
Na natamani kujua pamoja na kwenda, lakini uliniambia kabla ya siku 4 ndio ulikuja kujua kwamba ni sherehe ya mtoto wa rais,
No, kabla hiyo kujua mtoto wa rais ni kabla mwezi mmoja.
kabla mwezi mmoja.
Ila kujua kama marais wengine watakuwepo ni siku 4 kabla.
Sawa. Yani
Mwezi mmoja au wiki 2 kabla, lakini ndo kujua kwamba sherehe ni ya mtoto wa rais, kwa sababu nilipigiwa simu sasa na mtu akusema kutoka Ikulu, kama nilikuwa unakumbuka. Isipokuwa kujua kwamba nani na nani watahudhuria. Niliposikia tu na Mama Samia atakuwepo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa atakuwepo, Jakaya Mrisho Kikwete atakuwepo, niliposikia na mama atakuwepo, nilikosa usingizi kwa sababu ya furaha. Kwa hiyo ni siku 4 ndo nilijua kwamba viongozi gani watakuwepo. Kwa sababu niliwaambia ni vyema nikafahamu mimi ndio muongoza sherehe, kwa hiyo nikijue ni nani na nani watakuwepo. Kwa hiyo nilipogundua kwamba na Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan atakuwepo, basi furaha iliongezeka zaidi.
Na hii sherehe kwa jinsi ambavyo ipo na joto lilivyoongezeka baada ya kujua viongozi wengi wa taifa watakuwepo pale, ulikwenda kabla ya sherehe siku ngapi kuwepo kule kujiandaa?
Of course. Ni siku moja kabla kwa utaratibu. Sherehe za viongozi namna ile lazima, kama ziko za mbali, lazima siku moja kabla au siku mbili kabla. Of course walitamani niende siku 2 kabla. Lakini mimi kutokana na majukumu nikaomba niende siku moja kabla. Kwa hiyo nilienda siku moja kabla kufanya setup ya music. Mimi setup yangu ya music nimefanya siku moja kabla. Nimeseti music, huwezi kutest hello hello wakati waheshimiwa ndio wanaingia. Kwa hiyo nilitest siku moja kabla, hata wapambaji walimaliza siku moja kabla. Umeona kila kitu kilimalizika siku moja kabla. Kwa hiyo setup zote zilimalizika siku moja. Siku ya pili ni ile siku ya sherehe ni ku touch touch tu hapa na pale, kuweka mambo sawa, basi na kusubiria kazi.
Mara nyingi Dr. Cheni wanapenda kukupa competition wewe na MC Gara B. Kwako hii inakuongeza kiasi gani kwenye ufanyaji wako wa kazi? Japo kwa mimi binafsi naweza nikadhani Dr. Cheni nimeanza kuona zamani sana, tangia Kaole, U-MC zaidi ya miaka 15. Ukiacha Kaole zaidi ya miaka 20 huko. Kwako inakuongezea nini au inakupunguzia nini kufananisha wewe na mtu mwingine?
Gara B atabaki kuwa Gara B. Cheni nitabaki kuwa Cheni. Style ninazokwenda nazo mimi, wateja nilokuwa nao mimi, watabakia kuwa wateja wangu. Sio, unaelewa? Alichokipenda mteja wangu kuja kwangu, basi ataendelea nacho, na wateja wake watabakia kwa wateja wake. Of course kuna wakati tunaingiliana, tunapokezana wateja, kwa maana kwamba anaweza akajikuta yeye amejaa, mimi na nafasi, au mimi nimejaa, yeye ana nafasi. Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake, alafu vitu vinaenda kwa riziki mzee. Kila mmoja Mungu atampa kile ambacho amempangia, riziki yake. Kwa riziki ya Gara B itabakia riziki ya Gara B. Riziki ya Cheni itabakia riziki yangu. Na mimi nitapokea kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka nikipokee. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mambo ya kufananishwa tuyaweke pembeni. Na siwezi kuona vibaya mtu akifananisha, kwa sababu Gara B ni mmoja kati ya wanafunzi wangu ambao nimewafundisha kwenye U-MC. Kwa hiyo kuona pia anafanya vizuri mimi kwangu ni sifa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wanaotufananisha, wanaotushindanisha, mimi naona tu wanafanya vile ambavyo wanataka wao, na siwezi kuwazuia kwa sababu binadamu tumeumbwa hivyo. Sijui umenifahamu. Kwa kila mmoja afanye kazi kwa nafasi yake, riziki yake iende kwa riziki yake, riziki yangu ije kwa riziki yangu. Basi.
Na Cheni unatajwa ni kati ya watu ambao unagusa sana maisha ya watu. Kama hapo umetaja MC Garbi ni mmoja kati ya watu ambao amepita kwenye mikono yako, lakini nafahamu kwamba
Yeah. Na sio yeye tu, hata Mheshimiwa Chikoka kapita kwenye mikono yangu. Mimi ndo nimemuingiza kwenye sanaa. Alikuwa anakuja pale nyumbani kwangu, anasubiri pale nje kwangu, mimi sijaamka.
Mkojani.
Alishaenda Kaole. Alishaenda Kaole pale akadunda, alifanya interview akadunda, kanitafuta, bro nisaidie niingie, napenda sana sanaa. Mimi ndo nimemshika mkono nikamwambia utakwenda utafanya interview na utapita kwa sababu nitasimamia mwenyewe interview. Yeye Kingwendu, sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo sio watu wengine hawafahamu ambao mimi ambao nimewashika mkono, na sioni sababu hata wao wasiponitaja mimi kwangu sawa tu, kwa sababu mimi nilichokifanya nimefanikiwa. Umeelewa? Masanja, muulize siku moja atakwambia mimi nilikuwa naandaa talent Tabata na kila Jumapili mtu aje aonyeshe uwezo wake.
Mkandamizaji.
Mmoja katika watu ambao walikuja kushiriki kwenye talent hizo akiwepo Masanja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo nilikuwa najaribu watu wengi ambao nimewanyanyua Zamaradi nimemfanyia interview mimi. Sijui unanifahamu, muulize. Sisi tuliandika kabisa tangazo, tunahitaji watu wanaojua kutangaza. Zamaradi ni mmoja katika watu ambao wamekuja kwenye ambao katika mchujo ambao watu wamekuja kutangaza. Umeelewa? Zamaradi huyu huyu. Na hawezi kukataa hata siku moja. Na baada ya hapo alifanya interview vizuri, akafanya vizuri, tukamchukua kama mtangazaji wetu pale kwenye TV. Tukaenda naye na matokeo yake huyu hapo sasa ametoka. Kwa hiyo tunao watu wengi ambao wamepitia mikononi mwetu, lakini hatuna sababu ya kujigamba. Mungu amesema saidianeni, tusaidiane watu. Watu ni wengi ambao tukiwataja hapa wanaweza wakajaa, au tukisema wale ambao wamesaidiwa na mimi katika jambo lao lolote la sanaa au la chochote, wanaweza wakajaa hapa studio.
Noma sana. Unagusa maisha ya watu. Juzi tulikuwa na Queen Masanja hapa. Ametaja kwa maana ya mtu ambaye kamshika mkono kwenye tamthilia ya Mtaa wa Kazamoyo.
Yeah.
Sasa wasiwasi wangu ulikuja mimi sehemu ndogo sana. Kipindi ambacho anasema Cheni ndo alinishika mkono kuingia kwenye movie. Sio? Kipaji alikiona Cheni na ameshika watu wengine wengi kama wakina Gabo na wengine ambao sisi tunafahamu.
Yeah.
Kipindi kile Queen Masanja ndio ana ugomvi na Dr. Mwaka. Alikupa wasiwasi kwamba unaweza kaingia kwenye kesi na Dr. Mwaka kwa sababu hata talaka ilikuwa bado.
Of course ulivyozungumza kuhusu Gabo, pia Gabo unajua pia amechomokea huku kwangu.
Najua.
Queen, mimi ugomvi wake na mume wake unawahusu wao, na tayari walikuwa tayari wako separate na tayari wana mambo ya kesi, na huwezi kuwa na kwamba huyu ni mke wangu kama mko kwenye kesi, haiwezekani. Kwa hiyo wakati anakuja alikuwa anatafuta namna ambavyo of course alikuwa katika kipindi kigumu kidogo. Alikuwa kwenye kipindi kigumu kidogo. Kwa hiyo alikuwa anatafuta namna ambayo, na sanaa alikuwa anaipenda, anasema muda mrefu, lakini hajui aanzie wapi. Na nakumbuka kwa mara ya kwanza nilipokutana na, of course mimi nafahamiana nao, ile familia nafahamiana nao. Mwaka ni mshikaji wangu, yeye ndo namfahamu Queen hata kabla hajaolewa. Manake mmoja katika wazee wake ambao waliomlea alikuwa mzee mmoja anaitwa MC, ameshafariki sasa hivi, Mdachi. Umeelewa? Mimi nilimuona huko wakati ndo mdogo mwembamba kabisa Queen. Kwa hiyo namjua muda mrefu. Kwa hiyo wakati yuko kwenye nani hivi akaniambia, bwana mimi napenda hii, napenda sana kuigiza. Nikamwambia mimi natarajia kufanya kitu fulani, basi nitakuchukua na naona kabisa wewe unaweza, kwa sababu unajua mtu ukiongea naye unajua kabisa kama wewe Gabi unaweza. Mimi nikikuchukua wewe kazi yangu moja tu, mbona utakimbiza?
Nashukuru.
Na safari hii nitakuja kuomba hapa Global. Na naomba niachia ni Gabi nimpe nafasi kidogo. Tutakuwa hatuingiliane na time yako ya hapa studio. Kupe nafasi kidogo. Uwezo unao. Yaani mimi nikikuangalia tu, mbona unatoboa? Hata hii kazi unaweza ukaacha huko mbele.
Nashukuru. Kazi, kazi, kazi.
Kwa hiyo nilivyomchukua wakati naongea naye nikaona anatufaa, nimweke wapi? Nikaona nikimweka sehemu fulani ndo atafaa zaidi. Umeelewa? Story ilikuwa nataka awe kama mke wangu, lakini kila nikiangalia naona hapana, lazima atafutiwe mtu ambaye amezidi age kidogo ndio awe mume wake. Na kweli, na simsifii.
Kaua sana. Kwa nini usimsifie?
Sisifii kwa sababu kwamba labda kusifia kwa maana kwamba labda namjua.
Queen ukifanya naye kazi yoyote huwezi kujuta. Ukifanya naye kazi yoyote huwezi kujuta. Watu wanaofanya naye matangazo, wanaofanya naye chochote watakwambia. Ukimwambia yeye umpe time tu, yani mpe time tu, mwambie njoo saa 4. Hata kitabu, anakuja na mtu wa makeup wake, anakuja na nguo zake, anakuja saa 4 yuko pale, yuko kwenye gari anasubiria tu mwanze kushoot. Na bahati nzuri ni sababu ndio mambo ya kutoka toka nje ya nchi huko na nini, amejifunza hivyo vitu nafikiri.
Kwenda na muda.
Anakuambia kabisa kwenda na muda, lakini pia anakuambia nitashuti kwa siku ngapi? Labda siku 3. Anakuambia basi tujitahidi siku 3 za kwako nimalizane na wewe ili nifanye shughuli zingine. Kwa hiyo anapokuja na maana unazihesabu zile siku 3 ufanye naye kazi. Baada ya hapo umruhusu. Utamuona mkorofi kwa sababu zile siku 3 ulizomwambia, kwa sababu ana majukumu mengine. Unajua kama ana majukumu mengine lazima umruhusu akafanye mambo mengine. Wanaofanya naye kazi yule dada hawajuti. Yuko vizuri sana.
Mtaa wa Kazamoyo, Dr.
Yes.
Cheni mule umecheza Mswahili sana.
Ndio.
Au vipi bwana?
Ehe.
Ila Dr., wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa taifa hili ambalo watakuwa hata wakuchongee mnara wako kidogo.
Of course sisi ndo waanzilishi. Sisi ndo waanzilishi wa hii game. Sisi ndo waanzilishi wa hii game. Hata watu wengine wamependa kuingia kwenye sanaa kwa sababu yetu sisi. Sisi tunafahamu vizuri. Sisi waanzilishi, tena waanzilishi mpaka wa tamthilia ndefu. Maana nakumbuka TV ile ambayo ilikuwa inaonyesha pale, walikuwa na ITV, walikuwa wanaonyesha kwa maana kwamba kitu kinakuwa na mwanzo na kina mwisho siku hiyo hiyo, yani kina mwanzo na kina mwisho.
ITV.
Lakini sisi ndio tulioanzisha story ndefu, series. Umeelewa? Tumeanza CTN, ITV wakakopi kutoka CTN. Umeelewa? Ilikuwa inaitwa, na kazi yangu ya kwanza kabisa kutoka pale ambao watu wengi hawaijui, inaitwa Chozi la Huba. Umeelewa? Ndio kazi yangu ya kwanza kabisa, ndio yenye pati za kuendelea. ITV ndio wakaja wakaona, wakaleta Tausi
Nakumbuka hiyo. Ya Wakenya wale.
wa Kenya. Walivyoleta Tausi wakaona kumbe na sisi tunaweza.
Wakina Kibibi, wakina Mzee Kasli.
Umeelewa? Ndio wakaanzisha group ile ya kina Singo, ile ya kina Walidi, kwamba kwa nini hii mambo hayo, kwa nini na sisi tusifanye hivi?
Mambo hayo.
Wakaita tangazo kwamba tunataka kufanya hii kitu kwa watu waje. Nakumbuka siku ambayo nimekwenda ndo nimekuja kuwajua kwamba siku zile nilikutana na kina nani, nilikutana na mtu anaitwa JB. Mimi tayari nimeshaanza kitambo.
Star.
Nimeanza, nimemkuta Richi, nimemkuta Mona Lisa, nimemkuta mama yake, nimemkuta Kemi, kuna dada mmoja, mimi wote tulikuwa pale. Tuliitwa kwa ajili ya kutengeneza series ndefu sasa. Na mimi nilikuwa natamani kwa sababu ndo ITV ndio ilikuwa ndo TV kubwa Tanzania. Super brand wenyewe wanaita. Kwa nilikwenda pale kwa maana kwamba kwenda kupata nafasi. Producer wa kipindi kile, tuliingizwa studio ndani. Ndio mmekuja kwa ajili ya kujua tutakaocheza nao. Sasa sisi historia yetu ni ndefu, lakini bajeti yetu sio nzuri, sio ni nini, tunataka tushiriki, sio nini, kuongeongea. Yule bwana kuniona mimi akasema, wewe si unacheza huko CTN? Nikamwambia yeye ndio. Sisi mtu anacheza TV nyingine hatumruhusu humu ndani kuungana na sisi kabisa.
Usiniambie.
Nikamwambia kule mimi nimeamua kuacha, nimekuja kujiunga huku. Lakini kule sijaacha, ila ningepata nafasi huku nilikuwa naacha. Akasema no, naomba utoke nje. Hivi
Ukatolewa nje mzee.
naomba utoke nje. Watu pale hivi walikuja kwenye ile game. Naomba utoke live. Mzee, nakumbuka nilienda ITV kwa miguu. Natoka pale. Mwanzo wakati nakwenda niliona karibu, kwa sababu si ndo naenda kuwahi kwenye hiyo issue. Lakini wakati narudi, ambayo niliona mbali.
Na kipindi hicho bodaboda hakuna, lazima udandie chai maharage.
Hakuna sasa mimi sina nauli, natembea kwa miguu, narudi Ilala. Taratibu, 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 taratibu. Kama unatembea kama unaenda pale, kumbe ndo sio, umeelewa. Lakini Mwenyezi Mungu kama amekuandikia kitu, amekuandikia. Simona Harmonize alikataliwa kwenye nani, Bongo Star Search. Aliambiwa yani wewe hujui kuimba.
Sasa kwa naimba ile Malaika.
Akaambiwa yani wewe si ulikuwa unakuona unafanya mazoezi pale? Si ndio wewe ulikuwa unaimba?
Master J.
Hujui.
Nilikuwa nishakupa no tangia kule.
Yaani tangu pale nishakupa no. Lakini wewe unaweza ukatoa no, Mungu akasema yes.
Akasema yes.
Kwa hiyo mimi pale ni kama ningekata tamaa. Mimi Cheni huyu ndio shughuli ingekuwa imeisha. Kwa sababu kwa nini ingekuwa imeisha? Mimi nilikuwa naishi Uswahilini, Ilala huko Malapa, Buguruni huko.
Vijana ambao nimekuwa nao, 80% waliingia kwenye wizi, wengine wameshauawa, wengine waliingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo na mimi kukataliwa pale, naogopa sana kukatalia watu. Kama unao uwezo wa kumsaidia, msaidie tu mtu. Yule bwana alivyonikatiza tamaa pale, ningerudi huku kuungana na lile group la wenzangu, aidha saizi ni mteja au nishakufa. Sababu wale waliingia kwenye wizi walichomwaga moto.
Noma.
Kwa hiyo kuna wakati bana, wape watu nafasi.
Hongera sana Dr. Cheni, historia yako ni nzuri sana.
Asante.
Time na kata, hebu tuambie chochote kile ambacho unataka kusema, unataka kusema na watu wanaokufuatilia, unataka kusema na MC, unataka kusema na mashabiki zako, time yako hii.
Mimi labda niseme tu kwamba niwashukuru, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Nikushukuru sana Mheshimiwa pamoja na Mama Mariam Mwinyi kwa kuona kwamba mimi nafaa kuwepo katika tafrija ya mtoto wenu. Lakini pia nikushukuru sana mama yangu Samia Suluhu Hassan kwa uwepo wako siku ile pale. Nitaka mmoja katika watu ambao nilikuwa na hamu sana uje uone kazi yangu ni wewe mama, na imani umeiona na umefurahia. Basi kama bado una vijana hawajaoa, una mabinti ambao hawajaoa, mama, nipe nafasi nifanye vitu vikubwa sana. Lakini sio lazima ya kwako ya vijana wako, lakini una watu wako wa karibu. Mama, hizi ndo ajira zetu zenyewe. Mnapotupa nafasi ya kuja kusherehesha kama hivyo, basi riski ndo tunapata. Sisi wengine hatujazoea kuomba, yani kwenda kumuomba fulani, tunaomba bana, naomba buku, naomba hivi, hatujazoea, tumezoea kujishughulisha mama. Kwa hiyo nikushukuru sana, kazi yangu umeiona. Ulikuwa unaona labda kwenye Instagram, lakini sasa umeiona live. Basi naomba kazi mama. Naomba kazi. Si ndio bwana? Ndio na wakati wenyewe ukiona kwamba kuna vijana pale Ikulu wanataka kuoana, basi sema kuna kijana wetu Cheni apewe hii kazi.
Lazima, lazima.
Nakushukuru sana mama. Na nikushukuru pia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa kufurahia kazi yetu, Mama Salma Kikwete, nawashukuru sana. Lakini pia nikushukuru sana Waziri Mkuu Majaliwa na Mama Mary Majaliwa. Niwashukuru sana kusema kwamba unafanya kazi nzuri. Nawashukuru sana mawaziri waliokuwepo pale, lakini nawashukuru wote. Lakini pia nirudi kwenu watu wangu wa Instagram. Nawashukuru sana. Comment zenu napokea, mimi comment zote napokea.
Na sasa zimekuwa comment nzuri nzuri tu.
Nzuri ni nyingi, mbaya ni chache, lakini mimi zote napokea. Wote sisi ni Watanzania. Unapomwona mwenzako amepata nafasi, basi kikubwa ni kumnyanyulia mikono, kumwambia nenda. Muombee tu. Huwezi jua kuna kesho na kesho kutwa. Nawashukuru sana washabiki wangu, nawashukuru sana wale wateja wangu wanaoendelea kunipa kazi. Mimi ni mimi, nitaendelea kuwa mimi, siwezi kubagua kazi, nafanya kazi yoyote. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, simu zimekuwa nyingi, basi ziendelee kuita, ziendelee kuita, nitakuja popote pale. Mimi sibagui, nakuja popote, hata kama una sherehe sijui inafanyikia wapi, mimi nafunga safari nakuja kufanya kazi yako. Mimi nachokifuata huko ni kazi. Lakini pia nichukue nafasi ya kushukuru Gabi kwa kuweza kuona kwamba naweza kuja kufanya interview hapa Global. Nishukuru uongozi mzima wa Global, lakini nishukuru sana makameramani wetu hapa. Wataje basi kwa majina.
Anaitwa Zakaria Master Gamondi, lakini pia anaitwa Master Gamondi,
Yes. Malizia Zakaria. Malizia na mtoto wa Obi. Malizia hivyo.
mtoto wa Obi. Lakini pia Roy Master au sio bana, naye kafanya kitu kizuri.
Okay. Yes. Tuna MC humu ndani nasikia. Humu ndani kwenye Global nasikia kuna MC.
Wapo wengi. Kuna MC anaitwa mwanangu wa nguvu Gad Muya, au sio bana?
Kuna mwingine MC nani? Wapewe kazi.
Wapo ma MC wapo.
Wataje ma MC.
Kuna MC anaitwa Gabi Mtanzania.
Mbona umekula suti hapo? Kwa nini siku ile sikuipiga kama hii mwanangu? Hawangenitoa watu wa usalama.
Kutoa. Cheni, mwisho kabisa, hili ni swali la kizushi kabisa.
Yes. Yes.
Lipo kwenye sherehe hapo hapo.
Kama naweza
Lipo hapo hapo kwenye sherehe.
kama nitaweza kulisema nitalisema. Kama vipi naenda kuzima kamera. Okay, twende tujaribu.
Hii ni sherehe kubwa ambayo umefanya, lakini umefanya sherehe nyingi kubwa pia.
Yes, yes.
Kwenye tatu bora ya sherehe zako kubwa ulizozifanya kwenye taifa la Tanzania, hii inakaa kwenye nafasi gani?
Ndio. Nafasi ya kwanza.
Tumemaliza interview.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.